Ndio maana si katika Uislamu tunasema tunakubali Yesu ni mtume wa Mungu. Lengo letu haya maneno ya Yesu tushikamane nayo tupate uzima wa milele.
Mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu, tumepata tena bahati ya kuja kuongea na Ustazi Mwalimu Shafi. Kubwa ambalo tulionalo leo hasa ni kuhusiana na mabaya ambayo yamesemwa juu ya Uislamu na jamaa yangu mmoja anaitwa Paul kutoka pale Kenya. Huyu jamaa ni mtu ambaye alikuwa ni Muislamu kwa muda mrefu na amesomea dini ya Kiislamu. Baadaye ametoka pale amekuja katika Ukristo, na yeye alikiri kwamba alishuhudiwa na Ndacha na akaona vitu alivyofundishwa ni kweli, na kuna baadhi ya mambo ambayo ameona ni mabaya kwa upande wa Uislamu, ndio maana akahamia katika upande wa Kristo. Ustazi, habari ya leo?
Salama bwana, kwema.
Kwema, asalamu alaykum.
Ndio, salamu. Habari za siku bwana, mambo yanaendaje?
Nzuri sana. Mambo poa.
Nilitoka kidogo lakini nimerudi alhamdulillah, nashukuru Mungu. Ilikuwa safari ya kidawa, nimerudi. Kwa hiyo karibu sana, lete kile ambacho unahisi kina matatizo, kina mashaka, kinawatia watu mashaka, kilete tukifafanue kwenye dini.
Swala kubwa kwanza la kwanza ambalo nataka kujua ni kuhusiana nyinyi Waislamu, kwa kuwa mnasoma Biblia, mnamnena vipi Yesu Kristo? Kwa sababu yeye, sababu ya kwanza aliyotoa huyu jamani kwamba tatizo kubwa ni kwamba Waislamu wanamnena vibaya Yesu Kristo. Labda nyinyi, wewe mwenyewe kwa mdomo wako mnamnena vipi Yesu Kristo, na hasa mnavyosoma Biblia na vile mnavyosoma katika Qurani?
Unajua kwanza Biblia inamtambua Paulo, eh? Huyo huyo Paulo wako inamtambua. Yes, unajua mimi mtu wa maandiko sisemage semage sana. Ukisoma 24:5 inasema kwa maana tumemwona mtu huyu Paulo mkorofi huyu, tena mwanzilishi wa fitna katika Wayahudi wote na duniani. Kwa hiyo kwanza Biblia yenyewe 24:5 inamtambua Paulo kwamba ni mkorofi, tena mwanzilishi wa fitna, tena kwa Wayahudi na duniani. Kwa hiyo ile jina la Paulo lisikupe shida. Huyo mtu anayesema Biblia inamtambua ni mkorofi tena mwanzilishi wa fitna. Lakini kuhusiana na Yesu, si tunasema ndio Isa ibn Maryam. Nataka simulizi nikwambie jambo, Muislamu yoyote atakayethubutu kunyanyua mdomo wake na kumtukana Yesu hatokwenda katika uzima wa milele. Iko kwanza uelewe. Katika Uislamu, endapo atatokea Muislamu atamtukana Yesu ibn Maryam au atamtukana Isa au Jesus au Jezi au Yehoshua, yeye na uzima wa milele ni vitu viwili tofauti. Kwa nini? Sura ya pili aya 285 Mungu anasema baada a'udhu billahi minashaitani rajim, amana rasulu bima unzila ilaihi min rabbihi, mtume ameamini yale yaliyoteremshwa kabla yake, walmu'minuna kullu, na Waislamu wote wameamini mitume yake, sawa, vitabu vyake, malaika zake, tena hatutofautishi yoyote katika hao. Kwa hiyo moja katika imani ya Kiislamu ni kuamini mitume ya Mwenyezi Mungu, na Isa ama Yesu si tunaamini ni mtume. Kwa hiyo atakayekuja mtu akamtukana Yesu amekosa kwenye uzima wa milele kwa mujibu wa Uislamu na kwa mujibu wa Qur'ani. Na huyu Yesu kwetu sisi ni mtume, hana cheo chengine chochote zaidi ya mtume. Ukisoma Qur'ani 3:45 Mungu anasema wa rasulan ila bani Israil, na atamfanya mtume kwa wana wa Israeli. Lakini ukisoma Mathayo 15:24 Yesu anasema sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Achana na Israeli, tushike neno sikutumwa, maana yake amefanya nini? Ametumwa. Kwa hiyo sisi imani ya Kiislamu kwa Yesu ni kuamini katika Qur'ani katumwa na kuamini katika Biblia katumwa. Tena wakisema Waibrania 3:1 andiko linasema, enyi ndugu watakatifu, mtafakarini sana mtume na kuhani mkuu wa maungamo yetu Yesu. Hii ni Biblia simulizi, Waibrania 3:1. Au nikufunulie usome?
Hapana, tuendelee kwanza.
Unaamini hivi ninavyosema, sio? Maana unaweza kusema Shafi umechomekea. Mimi napenda kusoma kile kitu ambacho kimeandikwa. Kwa hiyo imani ya Kiislamu inasema ni mtume, na imani ya upande wa pili wao nao, lakini sijui wanasemaje, lakini kwa mujibu wa kitabu inatangaza kwamba Yesu ni mtume. Na ili upate uzima wa milele, bwana simulizi, kuna sharti moja la uzima wa milele, sharti moja ambalo Wakristo wengi wanalikataa, hawawezi kwenda katika uzima wa milele. Kwa nini? Yesu alimaliza katika Yohana 17:3.
Watu wanatafuta uzima wa milele, wana shida uzima wa milele, wanahangaika huku, wanakwenda huku, wanarudi huku, wanatapatapa, lakini Yesu akamwambia msipate tabu kutaka uzima wa milele, akauweka. Uzima wa milele ndio huu. Kama simulizi tunatafuta uzima, Yesu anataja uzima wa milele, anasema ndio huu, manake unafuata wakujue wewe Mungu wa pekee na wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Ili upate uzima wa milele kwa mujibu wa Bible simulizi, ili upate uzima wa milele sharti utambue maneno ya Yesu, anasema wakujue. Neno kujua manake wakutambue, wakuelewe. Sijui umeelewa? Mungu wa pekee, unaposema pekee manake hakuna mwingine. Tena wa kweli, ukizungumza neno wa kweli manake wapo waungu wa Si ndio hivyo bwana simulizi?
Uongo.
Angesema tu wakutambue wewe Mungu basi, lakini anasema wa kweli. Wa kweli manake wapo wa uongo, lakini wakujue wewe Mungu wa pekee na wa kweli. Sio hilo tu, na Yesu Kristo uliye mtuma. Ili upate uzima wa milele sharti ujue kwamba Yesu kafanya nini?
Katumwa.
Asante sana. Hili ndio sharti la uzima wa milele. Lakini watu hawalitambui hili. Mtu anakwenda we tupe tu sharti la Yesu ili tupate uzima wa milele lipi? Ndio 17:3 Yohana. Simulizie, Yesu anakuambia, wewe una shida na uzima wa milele, unakwenda kanisani, unakwenda labda msikitini, labda unakwenda wapi katika nyumba zako za ibada unazozijua, lakini Yesu anasema nenda kote utakapokwenda, lakini sharti ujue hili, wakujue wewe Mungu wa pekee na wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Ukikubali kuna Mungu na ukikubali Yesu katumwa na Mungu tu, wewe unaingia kwenye uzima wa milele. Ndio maana si katika Uislamu tunasema tunakubali Yesu ni mtume wa Mungu. Lengo letu haya maneno ya Yesu tushikamane nayo tupate uzima wa milele. Umeridhika au bado ni kuendelea?
Ngoja, katika hayo hayo maelezo, maana unasema tumjue Yesu, lakini anasema katika, alitoa hii aya katika Qurani 112 mstari ule wa kwanza mpaka wa 4. Akawa anazungumzia kwamba hapa Qurani inamdinauzi Kristo, yani inamkataa Yesu kwamba ni mwana wa Mungu. Hapa
Shida ipo hivi, watu hawajui uwana maana yake nini.
kwanza hii 112 inazungumzia nini?
Mungu aliposema kul, sema huwa Allahu ahadu, Mwenyezi Mungu ni mmoja. Allahu samadu, Mungu mwenye kukusudiwa kwa ibada kwa viumbe vyake. Lam yalid, Mungu hakuzaa. Walam yulad, wala Mungu hakuzaliwa. Walam yakullahu kufuwan ahad, wala Mungu hafanani na kitu chochote. Ndio hiyo aya anayosema. Unajua pointi yake nini?
Yeye alivyonipa pointi yake kwamba hapo maana yake mnafanya hivyo kwa ajili ya kumkataa Yesu Kristo kwamba ni mwana wa Mungu.
Umeona shida sasa iliyoko hiyo, uelewa mbaya. Yaani yeye pointi yake hapa, Mungu hakuzaa, na yeye anasema kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, manake Mungu katakuwa kafanyaje hapa? Kazaa. Umeelewa?
Na akasema maana ya neno kuzaa maana yake kutoka ndani ya, maana yake Yesu Kristo katoka ndani ya Baba.
Sio, umeelewa?
Na sisi tusitafsiri vile tunavyojua kuhusiana na kuzaa kwamba vile mwanamke anazaa, hapana. Akasema kuzaa ni kutoka ndani ya.
Kwa hiyo kila anayetoka ndani ya anakuwa mwana amezaliwa.
Amezaliwa. Amezaliwa.
Si ndio hivyo? Anakuwa amefanyaje? Naomba nikusomee kitu, alafu baada ya kusoma hiki kitu kitatupa mwelekeo mzuri wa kwenda huko tunapopataka. Tusome waraka wa kwanza wa Yohana 3 mstari wa kwanza. Waraka wa kwanza wa Yohana mstari wa kwanza. Naomba tusomee hili.
Anasema tazameni, ni pendo la namna gani alilotupa Baba kwamba tuitwe wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo.
Asante sana. Unaelewa nini kwa aya hii?
Kwamba Mungu alitupa upendo akatufanya na sisi tuitwe wana wa Mungu.
Kwa hiyo sio Yesu peke yake.
Ndio.
Shida nini sasa?
Shida ni hapo kwenye hilo neno kwamba Mungu hakuzaa wala kuzaliwa, kwamba sisi tunaona hapo yani.
Kuzaa maana yake ni kile kitendo cha kukusudia Mungu kama vile mwanamke anavozaa. Sasa hawezi kuzaa sharti azalishwe, manake mwanamume atatoa vitu vitakwenda kwa mwanamke, mwanamke ndiyo atazaa baada vile vitu kuingia, si ndio hivyo? Mungu analikataa ili tukio ili haliwezi kufanyika kwa Mungu.
Si umeelewa? Nataka simulizi unielewe vizuri kwenye tafsiri ili tukio Mungu analikataa. Mnaposema Yesu kazaliwa na Mungu, sio uzaaji huo mnaokusudia nyie. Tunaposema Yesu mwana wa Mungu, ndio maana nikakupa kwanza andiko. Hata mimi na wewe simulizi ni pendo ambalo Baba kaitwa tuitwe wana wa, na maana ndivyo na sisi wana wa Mungu.
Mungu tulivyo.
Wana wa Mungu wetu ukoje sasa? Twende hapo sasa. Yakobo 1:17. Tusome Yakobo 1:17. Asimulizi hapo utakula maandiko mpaka utaelewa, wala usijali. Twende anza 17.
17 Yakobo. Kila kutoka kuliko kwema, kila kutoa kuliko kwema, na kila kitolewacho kilicho kamili hutoka juu, hushuka kwa Baba wa mianga.
Sawa. Ndio. Sawa. Sawa.
Kwake hakuna kubadilika wala kivuli cha kugeuka geuka.
Ndio. Endelea.
Kwa kupenda kwake mwenyewe Mungu huyo, kwa kupenda kwake mwenyewe alituzaa sisi kwa neno la kweli.
Sawa. Sawa. Asante sana.
Okay.
Umeelewa? Lile neno nilikufafanulia siku ile, simulizi kuwa ukawa. Ndio kuzaa kwake Mungu kwa mujibu wa Kiswahili cha Biblia. Sio Mungu azalishe kupitia mwanamke. Kwa hiyo Mungu alituzaa sisi kwa neno lile la uumbaji. Unakumbuka lakini nilivyokusimulia, nilivyokufundisha siku ile? Hili neno hili anaambiwa simulizi sasa kuwa mtu. Simulizi unakuwa. Sijui umeelewa? Lakini haimaanishi kwamba eti Mungu alimzaa Yesu peke yake kwa Mariamu. Kama ni wana wa Mungu wa neno, nimekutolea kwenye Biblia, hata mimi na wewe ni wana wa Mungu, kwa sababu sisi Mungu alituzaa kwa neno la kweli. Na uwana wa Mungu huu sasa ni wa mapenzi, wa kulea. Umeelewa? Kwa mfano, kuna wana Simba leo wamezaliwa na Simba.
Ndio. Hapana.
Kuna wana Yanga wamezaliwa na Yanga.
Hapana.
Kuna wana CCM wamezaliwa na CCM.
Hapana.
Sasa wapi hujaelewa?
Okay.
Asema tu wapi hujaelewa kabla sijasonga mbele.
Okay.
Kwa hiyo huu ni wana wa mapenzi, wa malezi, wa kulea. Sasa wanachokosea hawa Wakristo kule kuitikadi Yesu mwana wa Mungu peke yake. Wakati mimi nimekupa andiko waraka wa kwanza 3:1, mimi na wewe ni pendo ambalo Mungu katupa tuitwe wana wa, maana ndivyo.
Mungu tulivyo.
Sasa shida ni Mungu anapinga ule uwana watu wanaosema kwamba Yesu kamzaa mwenyewe Mungu, ule ndio unaopingwa, sio wa neno wala sio wa mapenzi.
Tunachozungumzia katika Biblia imeandikwa kwamba Yesu ni mwana wa pekee wa Mungu.
Ndio shida nyingine hiyo. Kwa nini awe wa pekee? Wakati Yeremia 31:9, ngoja nikufundishe kitu. Kitabu cha Kutoka 4:22, kuna kitu utajifunza, alafu utaangalia Biblia. Naomba usomee.
Kutoka 4:22.
Ndio.
Nawe umwambie Farao, Bwana asema hivi, Israeli ni mwanangu mimi, mzaliwa wa kwanza wangu.
Unajifunza nini?
Na Israeli naenda ni mzaliwa wa kwanza kwake.
Ya sasa Yesu wangapi? Haya mambo yana matatizo sana simulizi haya. Lazima ukae chini utafakari kabisa, upu kichwa yani kifanye kazi yani. Hii Biblia simulizi nitakuja kusimulia, kuna siku mikono imekuwa mingi humu ndani. Mingi sana nitakuja kukupa. Na ndio maana kuna vitu ukivisema katika Biblia huwezi kufafanua wala kupata jawabu. Huku mwana wa pekee na huyu naye. Sijui umeelewa? Na huyu. Kwa hiyo wana wa Mungu ni wa mapenzi. Hata ukiwa wa pekee inawezekana ndo anampenda zaidi, lakini huyu tena si umeiona hii?
Ndio.
Yesu si mwana pekee wa Mungu? Ngoja nikupe ya mwisho tuendelee na mada. Tusome Yeremia 31 mstari wa 9. Yeremia 31 mstari wa 9, tutapata jawabu zuri sana ile neno kupenda. Yeremia, Methali, Yeremia hii 31 mstari wa 9. Twende 31:9. Isoma.
Yeremia 31 mstari wa 9 unasema, watakuja kwa kulia Na kwa maombi nitawaongoza, nitawaendesha penye mito ya maji, katika njia iliyonyooka.
Sawa. Ndio. Ndio. Ndio.
Katika njia hiyo hawatajikwaa, maana mimi ni baba wa Israeli na Efraimu ni mzaliwa wa kwanza wangu.
Ndio. Umeona? Umeelewa? Umeona maneno? Mimi natoa kichwani, natoa Biblia.
Biblia
Asa mimi sitoagi kichwani simulizi. Hata ukiniuliza andazi mimi nitakupa Biblia. Yaani kile utachoniuliza mimi nitatoa humu. Na sipendelei kuona natoa vitu mahala pengine zaidi ya Biblia na Qur'an. Nataka wewe mtu anayesikiliza ajifunze mwenyewe kupitia hizi Biblia. Lipo jengine?
ni kuhusiana na hayo sasa, kwamba kwanza mwanzo tulikuwa tunasema nyinyi mnamkataa Yesu Kristo, hapo ndo umeshathibitisha kwamba nyinyi mnamkubali, hamumkatai, na anayemkataa ni motoni.
Na anayemkataa motoni.
Lakini kumkiri kwamba ni mwana wa pekee wa Mungu.
Hiyo sasa ndo halikubaliki. Kwa sababu hata mimi nimekutolea kwenye Biblia na wewe mwana wa nani?
Alinitolea katika Qur'ani 4 aya ya 171.
Sawa.
Akasema kwamba Yesu ni neno, yani Isa bin Maryam ni neno na ni roho wa Baba, kwamba ndio maana anakuwa na utofauti na sisi, ndio maana sisi tunamuita mwana. Lakini Waislamu wengi wameshindwa kuelewa hiyo ambayo ipo kwenye Qur'ani na wanabisha, na hicho ndio kilichomfunga akaona anaweza kuhama katika dini ya Uislamu aingie katika Ukristo.
Anasema Yesu
Anasema Yesu ni neno la Mungu na ni roho yake
ni roho ya nani?
ya Mungu.
Ndio inasema Qur'ani hivyo 4.
Ni Qur'ani 4 aya 171.
Qur'ani, ngoja nifungue hapa ili tusome kitu cha 471. 485, 170 hii, 171 hii. Inasema, enyi watu wa kitabu, msipite kiasi katika dini yenu wala msiseme Mwenyezi Mungu ila kwa hilo kweli. Hakika Masihi mwana wa Mariam ni mtume wa Mwenyezi Mungu na neno lake tu alilompelekea Mariam, na ni roho iliyotoka kwake.
Okay.
Sio roho ya Mungu. Washa wanazidisha zidisha tu maneno hawa msimulizi.
Yeah, akasema sasa tafsiri ya hayo maneno ya roho yake, yani roho iliyotoka kwake, kwamba kwa Mungu, kwamba hiyo ni roho ya Mungu, ni tofauti na sisi.
Umenielewa? Kwani roho zote ni mali ya nani?
Okay.
Hilo linahitaji haya. Au simulizi unielewi mimi ninachokisema?
Ngoja, ngoja, ngoja kwanza ustadhi. Katika hiyo iliyoandikwa hapo, kwa nini basi kama hana utofauti hapo kaandikwa kwa uspecial sana, kwamba yeye ndo alikuwa anaandikwa hapo kwenye hii aya?
Sawa, sawa.
Au labda nilisikia Qur'ani inapoandikwa kila sura inayokuwa imeandikwa mle inakuwa ina maelezo kwa nini inaandikwa. Kwa nini hiyo aya inaandikwa?
Asante sana. Sasa uspesho wa Isa, uspesho wake wa Isa ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Na alipatwa na matukio makubwa yaliyopelekea watu kumwita yeye Mungu, kumwita yeye mwana wa Mungu. Mungu ndo analiezea ili tukio na mpa special Isa kwamba hapana, huyo ni neno tulilotoka kwake na roho iliyotoka kwa nani? Kwa Mungu. Kwa hiyo uspesho wake ni kile kitu ambacho Mungu kampa kwa sababu yeye ni mtume, na yale matukio yaliyotokea nyuma ndo Mungu anafanyaje? Anayasimulia katika Qur'ani. Sijui umenielewa? Huo ndio special aliyokuwa nao. Lakini sio special kwamba sasa hiki Kiswahili tu ni roho itokayo kwa Mungu. Mimi nakuuliza, roho ni mali ya nani?
Roho ni mali ya Mungu.
Hata mimi roho yangu mimi na wewe imetoka kwa nani?
Okay.
Sasa hili swali kweli wewe unaona hili swali simulizi. Hili sio swali, huyu mtu akili zake sio nzuri. Kusema Yesu na ana roho kutoka kwa Mungu sawa, mimi na wewe roho tunazo, tumeziumba wenyewe. Au simulizi hujanielewa?
Nimekuelewa.
Roho zote zinatoka kwa, kuna Biblia hapa ilikuwa naitafuta, roho ni mali, zote ni mali ya Mungu. Ipo roho zote ni mali ya Mungu. Kwa hiyo sasa anaposema roho itokayo kwake sio hoja ya msingi hiyo. Na lile neno nilikwambia kule, kwa neno la Mungu sisi zote tumezaliwa kwa nini? Kwa neno. Yesu kazaliwa kwa neno na sisi tumezaliwa kwa neno, na mbingu zimefanyika kwa neno. Shida nini? Roho itokayo ndiyo Yesu kapewa roho kutoka kwa Mungu. Sio, unanielewa?
Nakuelewa.
Roho ya Yesu ndiyo imetoka Kwa Mungu. Sasa shida ni hata mimi na wewe simulizi, roho zetu zote zimetoka kwa Mungu, shida iko wapi?
Sawa, lakini katika Biblia, kwa kuwa nyinyi huwa mnasoma Biblia, tunakuja sasa huyu Yesu Kristo. Yesu Kristo ndiye njia pekee na kweli ya uzima. Je, nyinyi mnanao hivyo? Mnakubali kwamba yeye ndiye njia pekee? Kwa sababu yeye alichokuwa anasema kwamba ukimkana tu Yesu, usipofuata, usipokubali kwamba yeye ndio njia ya pekee ya Mungu, utamfikiaje Mungu?
Kuna Kiswahili. Kiswahili kipo hivi. Yesu kasema katika Yohana 14:6, mimi ndimi njia na uzima na kweli, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Neno pekee hakuna. Naomba nikusomee.
Okay.
Nataka ujiridhishe, umenielewa? Wasiongeze ongeze maneno kwenye Biblia. Ni Yohana 14 mstari wa 6. Yohana 14 mstari wa 6. Tuanze hii hapa isome.
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia ya kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Kuna neno pekee?
Hapana.
Kalipata wapi?
Okay.
Simulizi, ukimuuliza maswali ukiwauliza watu maswali usikubali aseme yaliyotoka katika mdomo. Emfanyie kama ninavyofanya mimi.
Sawa.
Si unanielewa?
Sawa. Sawa.
Kama Qur'ani ifungue usome, wewe una akili mwenyewe, unahoji mbona iko kitu hapa hakuna unachosema. Sasa hii neno pekee hapa liko wapi kwenye Biblia?
Hapo hakuna.
Kwa nini unajua kaeka pekee?
Sijui kwa nini.
Ukisema pekee maanake hakuna tena. Ndio maana alipopata point, kama kaeka neno pekee, Muhammad anafuata nini wakati ndo njia? Si umeelewa Kiswahili kilivyo?
Nimeelewa Kiswahili.
Kwa hiyo ukiweka neno pekee maanake hili linaonyesha hakuna tena. Kwa mfano hiyo 17:3, na uzima yule wa kujua wewe Mungu wa pekee. Unaona Yesu alivyosema?
Ndio.
Neno pekee maanake hakuna.
Hakuna nyingine.
Sasa huyu hapa alipokuchomekea hili neno pekee akajitengenezea hoja yake kwamba hakuna. Lakini hapa inasema mimi ndimi njia na uzima na kweli, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Anawaambia nani? Mathayo 15:24, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Kwa hiyo anawaambia wana wa Israeli kwamba yeye ndio njia pekee, yeye ndio njia na uzima wa kumfikisha mtu kwa Mungu. Anawaambia wana wa Israeli. Kwa nini katumia neno mtu? Nikupe mfano. Samia atakaposema, rais wa Tanzania bara, Mama Samia akisema nahitaji kila mtu alime, Kenya inawahusu watu sio watu?
Hapana. Ni watu.
Kwa nini hii kila mtu isiingie kule?
Kwa sababu yeye haongozi kule. Kule sio kwake.
Asante sana, ndio Yesu kwa wana wa Israeli.
Okay.
Unajifunza? Mimi nataka ujifunze. Natumia sana Kiswahili ili kufundishe.
Yaani kwamba Yesu alituma kwa wana wa Israeli.
Na ndio maana alisema kila mtu, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya lile neno mtu linawahusu wana wa. Na ndio maana nikakwambia Mama Samia akisema kila mtu alime, wale wa Kenya watu au sio watu?
Israeli. Okay.
Ni watu, kwani watalima wao watafata hii amri? Hawaifati. Kwa nini wasiifate wakati kasema kila mtu alime? Ukaniambia kwamba ile mipaka mingi. Na Yesu anaposema mtu haji kwa Baba, bado anawaambia wale wana wa Israeli, kwa sababu ndio mipaka yake aliyokuwa nayo kule. Kama hujaelewa pa Kiswahili niambie nikufundishe vizuri.
Naelewa Kiswahili. Sasa kutokana na mazungumzo ambayo tumeyazungumza hapo tena unasema asiyemkiri Yesu hataingia kwenye uzima. Uliniambia hapa kwamba yani asiyemkubali hataingia kwenye uzima wa milele, hataingia peponi. Sasa inakuwaje sasa wakati asiyemwamini?
Asiye muamini.
Sasa inakuwaje kwa sisi ambao sio wa Israeli? Sio wa nyumba ya Israeli?
Kuna kuamini na kufata.
Okay.
Sawa, rais wa Kenya nani?
Ruto.
Unaamini kama rais wa Kenya?
Ndio.
Unamfuata?
Hapana.
Neno kuamini limepatikana lijapatikana?
Okay.
Unanielewa simulizi lakini
Okay.
sisi tunatakiwa tu, Yesu anasema kuamini, tunakwambia sisi Waislamu tunaamini. Kwa hiyo kuna tofauti ya kuamini na kufata.
Okay. Kama tunavyoamini Musa kwamba aliwatoa wana wa Israeli Misri.
Asante sana, umeelewa. Lete jingine bwana.
Unafungua, lakini simulizi una kitu unapata.
Naelewa hapo, lakini sasa naelewa kwa upya sana kwamba Yesu hakutuma kwa, ina maana hakutuma kwa sisi watu wa mataifa. Sina uhakika sana, ila naona kama kuna sehemu kwamba alitumwa kwa watu wa mataifa vile vile.
Hakuna aya hiyo. Ipo 28:16 Mathayo, enendeni kwa mataifa yote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe, aaminiwe na kubatizwa ataokoka. Si ndio hivyo? Enendeni kwa mataifa yote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Tutafsiri kidogo hapo
Labda nitafsirie kidogo.
neno mataifa, sio?
Ndio.
Kwa sababu Tanzania nalo taifa, lakini andiko linasema kila kiumbe.
Ndio.
Kiumbe ni nini?
Kiumbe chochote kinachopumua ni kiumbe. Tuseme chenye zile sifa za kiumbe hai ni kiumbe.
Mnyama kiumbe.
Ndio, ni kiumbe.
Yesu anasema tukahubiri Injili kwa kila mnyama.
Kwa kila kiumbe.
Washafikishiwa Injili?
Hapana. Nafikiri hapana kabisa.
Kwa nini sasa?
Sijui hapo.
Yaani makusudio sio hayo.
Okay.
Kweli limetumika neno kila kiumbe, lakini makusudio sio hayo. Kiumbe kwa maana inakusudia ni watu. Kuna kitu hapa nataka nikufundishe, nikufafanulie. Tukitaka mzozo kwenye aya tutasema hivi, Yesu anasema kila kiumbe, wanyama mbona muwabilii Injili? Majini viumbe sio viumbe?
Viumbe.
Washawafikishia Injili?
Hapana.
Wao itikadi yao kwamba kiumbe manake ni mtu. Sasa nini maana ya mataifa? Ngoja nikufunulie Mwanzo 35:9. Mwanzo 35 mstari wa 9. Mimi naomba uisome mwenyewe hii alafu tuone.
Mwanzo 35 mstari wa 9.
9.
Mungu akamtokea Yakobo tena aliporudi kutoka Padan Aramu, akambariki.
Ndio. Sawa.
Mungu akamwambia, jina lako ni Yakobo, hutaitwa tena Yakobo, lakini Israeli litakuwa jina lako.
Ndio. Ndio.
Akamwita jina lake Israeli.
Sawa.
Mungu akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi, uzidi ukaongezeke, taifa na kundi la mataifa watatoka kwako, na wafalme watatoka viunoni mwako.
Asante. Kuna kitu umejifunza kidogo?
Taifa na kundi la mataifa. Labda hapo kidogo nifafanulie hapo, sijaelewa vizuri.
Mungu anamwambia hutoitwa Yakobo, jina lako itakuwa Israeli. Taifa na kundi la mataifa litatoka kwako. Yesu anawaambia wanafunzi, enendeni kwa mataifa. Lakini mataifa yaliyokusudiwa hapo yanatoka kiunoni mwa Israeli, hayatoki nje ya Israeli.
Israeli.
Kwa nini? Waisraeli wamegawanyika mataifa 12. Unanielewa? Yesu katoka katika taifa la Yuda. Anawaambia wanafunzi wake enendeni kwa mataifa, ina maana yale 11 yaliyobaki. Anawaambia wanafunzi wayafikie. Unanielewa she?
Nakuelewa.
Ngoja kuna kitu nikuongeze hapa, kuna kitu nikishatoa hiki kitu utajifunza. Embu Mathayo 19, Mathayo 19:23. Nadhani hapa kuna kitu cha kujifunza kidogo ili tuende sawa. Mathayo 19:23. Hapana, twende Mathayo 10:22. Nadhani itakuwa bora zaidi. 10:22. 10:22 itakuwa bora. Mathayo 10 mstari wa 22 itakuwa bora. Alafu utaisoma wewe mwenyewe simulizi ili upate faida. Soma 10:22.
Mathayo 10 mstari wa 22. Nanyi mtakuwa mkichukiwa na watu wote kwa ajili ya jina langu, lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye ataokoka.
Ndio.
Lakini watakapowafukuza katika mji huu, kimbilieni mwingine, kwa maana ni kweli nawaambia, hamtaimaliza miji ya Israeli hata ajapo mwana wa Adamu.
Ndio. Umejifunza nini?
Kwamba miji ya Israeli ni mingi,
Hawataimaliza mpaka arudi nani?
mwana wa Adamu bado.
Kasharudi ili watoke wengine. Wanakuja kufanya nini?
Okay.
Eh? Yaani mimi simulizi napenda ukiwa unamhoji mtu akusomee kama hivi. Yaani zile data zile uzione. Yesu anawaambia hamtaimaliza miji ya Israeli mpaka atakapokuja mwana wa.
Mwana wa Israeli.
Sasa wale watoke waje huku Tanzania, Yesu karudi. Kwa hiyo taifa na kundi la mataifa litatoka kwako.
Yaani Yakobo kutoka kwake ndio litatoka taifa na kundi la mataifa, ndio Yesu aliyokusudia. Lakini kuna aya moja ukisoma bwana Simulizi, Yeremia 25:17, kama utaisoma hii, kama sijaikosea, itakufunua vizuri akili. Kama sitoikosea, 25:17 Yeremia 25:17, kitabu cha Yeremia, isome.
Ndipo nikakipokea kikombe kile mkononi mwa Bwana, nikawanywesha mataifa yote.
Ndio. Tulia hapo hapo. Mataifa.
Yote
Ukisema mataifa Tanzania ipo hamna?
yote ni mpaka Tanzania,
Endelea sasa utapata jawabu.
ambao Bwana alinipeleka kwao, yaani Yerusalemu na miji ya Yuda.
Na nini? Imefafanua haijafafanua?
Hapo imefafanua sana.
Umeridhika?
Hapo nimalizia.
Simulizi tushasoma ya mambo. Ingekuwa Ukristo dini ya kweli wasingeupata wao kina Ndacha, sikudanganye mtu. Wewe ukikaa hapa unaona mimi nakupa vifungu, soma mwenyewe, soma. Ili Ukristo kweli mimi niache kwenda kule kweli? Hapana, mimi nakupa vifungu simulizi usome wewe mwenyewe unaona kabisa. Shehe hapa ninaambia kitu cha kweli. Kama umeridhika lete swali lake jingine.
Swali lingine lilikuwa linahusiana na dini ya Kiislamu kuwa ni dini ya mapepo. Na yeye alisema mapepo maana yake yani kwa Kiarabu ni jini. Akasema Waislamu wengi wakisoma kuhusiana na jini wanaichukulia tu ile neno jini kwa kuwa hawajui vizuri Kiarabu. Ila Kiarabu maana yake hayo ni mapepo. Sasa ni dini gani hiyo ambayo itaruhusu mapepo yawepo ndani yake? Na anasema kwamba mapepo walisikia Qur'ani na wakasema hii Qur'ani ni ya ajabu. Na uajabu wake eti kwa kuwa ilikuwa inasema Mungu hajazaa wala hakuzaliwa. Yaani hiyo Qur'ani ilikuwa inamkataa Yesu. Huko tulikotoka mwanzo sasa. Huko tumeshaelewa, lakini tuje hapa kwamba ni dini ya mapepo, dini ya majini, ambaye jini ni Kiarabu, kwa Kiswahili ndio mapepo.
Asante. Twende kwa tafsiri yake. Jini ni Kiarabu, kwa Kiswahili pepo.
Mapepo.
Kwa hiyo tukizungumza neno pepo tu linakuwa ni maana yake nini? Jini.
Pepo ni jini.
Jini. Naomba nisome Marko 3:11.
Marko 3:11. Na pepo wachafu kila walipomwona walianguka mbele yake, wakalia wakisema, wewe ndiye mwana wa Mungu.
Natosha. Na pepo?
Wachafu.
Na pepo maana yake nini?
Jini.
Kwa hiyo Biblia inasema na majini
Wachafu.
kinyume cha uchafu.
Usafi.
Unanipata lakini?
Nakupata hapo.
Kwa nini aseme mapepo wachafu?
Maanake labda kuna mapepo wazuri au wasafi.
Asante sana. Umeshaelewa bwana. Kwa nini Biblia isiseme mapepo walipomwona Bwana Yesu? Kwa nini inazungumzia mapepo wachafu? Umekielewa Kiswahili hiki?
Nakielewa.
Unakielewa?
Nakielewa kwamba mapepo wachafu kutokuwa na wenzao wazuri.
Wasafi, asante sana.
Sasa sina uhakika kuhusiana na hao wasafi. Je, kuna mapepo wasafi?
Wapo. Unajua bwana Simulizi, jini ni kiumbe. Sawa? Aliyeumbwa na Mungu kwa imani ya Kiislamu. Jini ni kiumbe aliyeumbwa na Mungu kwa lengo la kuja kufanya ibada, na yeye afanye ibada. Umeelewa? Wapo majini kama wanadamu wamekataa kufanya ibada. Na wapo majini nao wanakubali kufanya ibada. Ibada sio chombo cha wanadamu peke yao. Umeelewa Simulizi? Yaani Mungu hakuleta ibada kwa sababu wafanye wanadamu peke yao. Na hawa viumbe vingine wanaitwa majini na wao wanatakiwa wamwabudie Mungu kwa sababu na wao wameumbwa na nani? Na Mungu. Sasa wapo baadhi yao wanafanya ibada na wapo baadhi yao hawataki kufanya nini? Ibada. Na ndio maana Biblia inasema na pepo wachafu, kinyume cha wachafu kuna wasafi. Umenielewa kidogo hapo?
Nakuelewa.
Kwa hiyo hawa wasafi wanafanya ibada, waliisikia Qur'an wakasema, sisi bwana hapana, tumeamini bwana, sisi tunamwabudia Mungu. Swali ni kuulize Simulizi, jini akiamua kumwabudia Mungu makosa?
Niliwahi kuambiwa kwamba hao majini hawatakuja, hawakuruhusiwa kutubu mpaka pale itakapokuja kufika muda wao.
Andiko sasa, mwambie tena akupe andiko.
Okay.
Sawa Simulizi? Mwambie bwana Sheikh Shafi anaomba andiko kwamba hawa majini hawa hawatotubu tena. Yaani Mungu anawaonea hawa. Yaani huyu Mungu sasa amekuwa muonevu au akashawapangia motoni.
Wanasubiria siku ya hukumu, na ndio maana kuna kile ile pale Yesu, sina uhakika sasa ni kitabu gani, Yesu alipokuwa anawazamisha wale nguruwe, wale pepo walikuwa wanalalamika, je, umekuja kutuhukumu kabla ya muda wetu?
Hawa sasa wachafu. Hata mimi na wewe tunasubiri siku ya hukumu ndo tuhukumiwe, hatuhukumiwi sasa hivi. Mbona simulizi? Hata mimi na wewe Mungu atuhukumu sasa hivi, tunasubiri siku ya hukumu ndo tuhukumiwe. Sijui unanielewa? Kwa hiyo hawa nao wanasubiri siku ya hukumu wahukumiwe. Sijui unanipata nikisema Kiswahili hiki?
Nakupata.
Wote tunasubiri siku ya hukumu. Kwa hiyo sio hoja hiyo. Kwa hiyo hawa wachafu, hawa wasafi. Wachafu wanasema Yesu mwana wa Mungu. Wasafi wanasema Yesu sio mwana wa Mungu. Kwa hiyo watu wamegawana 50-50. Wanaosema mwana wa Mungu wa Kristo wana mashetani wao. Wanaosema Mungu wana mwana wa Islamu wana majini wao. Tumegawana 50-50. Utakuwa umenielewa kidogo?
Nimekuelewa, lakini hapo hapo katika upande wa mapepo kuna kuhusiana na uchawi, kwamba Waislamu wamepewa uchawi na Allah, lakini kama kipimo cha, yani kama kipimo cha imani yao kwa Allah na nini, utii kwa Allah. Kwa hiyo wamepewa ule uchawi na Allah gani anaweza akawapa uchawi? Ndio maana yeye akaona hiyo dini haifai, akaamua ahame, kwamba walipewa ule uchawi. Akasema alipokuwa anasema akasema hata sisi, anamaanisha Waislamu, hata sisi tunafanya, huwa tunaendea makaburi, tunaambia nifanyie hiki na hiki, nikipata nitakupa hiki na hiki. Sasa akasema je, ni ala gani huyo anaweza kaleta uchawi ambao wanadamu wake wana? Mimi nilimjibu kwamba inawezekana akaleta kwamba si majaribu hayo anakupa kama uhuru. Akasema hapana, hakuna sehemu mtu anaweza akapewa uhuru wa kupewa uchawi.
Asante sana. Allah kitabu chake kitabu gani?
Qurani
Na ndio imeleta nini?
uchawi.
Soma hii Matendo 13:6.
Hii ni Biblia, Matendo 13:6. Walipokwisha kupita katikati ya kisiwa chote mpaka Pafo, wakaona mtu mmoja mchawi, nabii wa uongo, Myahudi, jina lake Bar-Yesu.
Biblia na Qur'ani kimetangulia nini?
Biblia.
Biblia inatambua nini?
Uchawi.
Wamejifunza wapi?
Sijajua sasa, labda kuna watu ambao walikuwa wachawi.
Qur'ani haipo, Muhammad hayupo. Shehe simulizi, watu wana hoja za kitoto ambazo haziingia akilini. Na ndio maana mimi kile unachosema na kupandiko kuonyesha wewe mwenyewe una akili kuchanganua. Kama Allah ndo kaleta uchawi na kitabu chake Qur'ani na mtume wake Muhammad. Biblia imeanza kabla ya Qur'ani, kabla Muhammad. Hao walijifunza wapi?
Okay.
Na wao Allah si hawamkubali?
Ndio.
Eh?
Ndio.
Kwa hiyo yupo aliwafundisha, sio Allah sasa, sio? Kwa sababu Allah wao wanasema sio Mungu. Au wasemi hivyo?
Wanasema hivyo hivyo.
Sasa huyu
Hapo ndo walikuwa na doubt kwamba kuna Allah ambaye ni Mungu ataleta vipi uchawi.
sawa, sasa huu uchawi katika Biblia Allah tumweke pembeni, Qur'ani tuiweke pembeni, Muhammad tuweke, watuambie huu kafundishwa na nani? Kaujuaje uchawi? Shehe simulizi, mambo mengine yanazungumzwa tu, mtu hatumii knowledge, hatumii akili, hatumii chochote, anajisemea tu. Yaani mtu anatafuta ugali wake ule anajisemea tu, analopoka lopoka, ajui. Na ndio maana inafika mahala mtu kufanya debate na mtu unamtazama, huyu kweli ana akili sawa ya kufanya debate? Kwa sababu hata uelewa ule hana, uelewa ule hana. Unafanya naye debate vipi mtu huyo? Kwa hiyo mtu huyo Paulo, mimi nishawahi kumsikia kuna clip yake moja anasema Ndacha alinidanganya atanipeleka Marekani. Sio nishawahi kuiona sijui ile. Atanipeleka wapi, lakini kumbe uongo wao wanadanganya danganya watu wanawahi. Akazungumza mambo kibao. Kwa hiyo nini, njaa tu inamsumbua. Ndio anarudi anahangaika.
Na hata hivyo nilimuuliza hilo swali, akasema kipindi hicho walimuita wakampa hayo maneno yeye ayaseme. Yaani hayo maneno hayakuwa yake, alikuwa anayasema kwa sababu wale watu walikuwa wamembana.
Inawezekana kweli dunia hii kwamba mimi nikubane simulizi uzungumze maneno ya uongo na yani vitu vingine sio. Hata wewe mwenyewe ukimwangalia unaona unacheka tu. Bwana hii kweli kali. Yaani unamuona anashindwa namna ya kuongopa. Anashindwa ile namna ya kuongopa. Hii ni shida nyingine kubwa sana. Njaa ukishaiweka kichwani ukaitoa tumboni ndio inakufanya hivi. Turidhike na kile tunachokipata. Usizungumze maneno ya uongo ulipotoka. Japo wewe ukutaki umeamua kwenda sehemu fulani, lakini basi usizungumze uongo ulipotoka. Ana jingine?
Lingine ilikuwa ile hapa na ile hapa litakuwa la mwisho. Ilikuwa ni kuhusiana na fujo au ugaidi au ukorofi au tuseme kupigana kwa Waislamu. Yaani Waislamu labda wanapenda vita. Mimi niliuliza hili swali kuhusiana na wewe umejifunza nini katika Uislamu? Kuna chuki ipi umepewa katika Uislamu? Labda kuna fujo zipi, yani kuna vita zipi ambazo umepewa kwa ajili ya kugombana na watu wengine au hata kugombana na Wakristo? Aliniambia kwanza cha kwanza Uislamu haufundishi ugaidi wala vita.
Isipokuwa kuna aya katika Qurani zinaweza zikachochea mtu afanye hivyo. Kwa mfano akasema kuna aya, sasa sikumbuki, alisema kuna aya ambayo inasema ukiuona udhaifu utoe kwa mikono yako, na hiyo mikono yako akamaanisha kupigana. Akasema kuna aya inasema usiwafanye Wayahudi na Wakristo kuwa marafiki zako, kuwa na ujirani nao. Kwa hiyo hivyo vitu yeye akasema vinaleta fujo, ndio maana akaona hii dini sio dini ya haki, bora ahamie katika Ukristo.
Hadithi ipo hivi. Muislamu anapoona uovu anatakiwa autoe kwa mikono. Uovu autoe kwa mikono. Sio, umeelewa?
Ndio.
Atumie mikono kuutoa ule uovu, akishindwa aseme. Hivi kuutoa uovu ndio kupigana?
Kwa tafsiri yake alisema maana yake ni hiyo.
Ndio uongo sasa, juu anachokisema. Kwani uovu ni nini? Hivi tukikuuliza bwana simulizi, uovu ni nini?
Kwa mimi naweza nikasema kitu chote kibaya huo ni uovu.
Sasa tumia mkono wako kukitoa. Ndio kupigana? Eh? Wewe nakuuliza tu simulizi, ndio kupigana?
Hapana, kwa mimi sitasema kupigana moja kwa moja, ila kwa sababu tayari nimeshafunguliwa hivyo, naweza kusema kupigana nayo itakuwa ni moja ya hiyo njia.
Je, umeondoa uovu? Huwezi kuondoka. Isipokuwa sasa labda tuseme majambazi wamekuvamia, wanakuletea zahma nyumbani kwako, upigane?
Hapo napigana.
Shekhe, ya mambo shekhe, wanasimu hawajui shehe hao watu hawajui Uislamu. Simulizi nisikie mimi, hawajui Uislamu. Kuondoa tena, ipo hadithi Mtume anasema Muislamu wa kweli watu wanasalimika kupitia mkono wake na ulimi wake. Muislamu wa kweli, Mtume anasema hivyo. Uislamu hauruhusu kupigana bila sababu za msingi. Uovu unaondolewa kwa mkono. Tena ipo hadithi Mtume anasema imitwil adha ani tariq fa innahu laka sadaqa. Ondoa uovu njiani, huo ni uchafu, kwako ni sadaka. Umechukua mkono wako unauondoa ule, umepigana. Ni mtu ambaye hajui kile anachokisema, anatafuta sababu ya watu wamkubali. Lakini dini yetu sisi ni dini ya hoja. Ukileta tutakwambia umetafsiri vibaya. Na hilo swala la kusema eti Wakristo, kasema Wakristo wafanyaje?
Usiwafanye Wayahudi na Wakristo kuwa marafiki zako. Enyi mlioamini, usimfanye Myahudi na Mkristo kuwa rafiki yako.
Hakuna aya hiyo katika Qur'ani. Mimi nikupe aya ili uisome, alafu wewe utakuwa shahidi mkubwa wa hii aya. Haya mambo bwana, he. Shahidi mkubwa wa hii aya utakuwa wewe mwenyewe. 5:82 Qur'ani, nataka uisome hii. Isome.
Inasema hivi: hakika utawakuta walio shadidi kuliko watu wote katika uadui wa walioamini ni Myahudi na washirikina. Na utawakuta walio karibu mno kwa mapenzi ni wale wanaosema sisi ni Manasara. Hayo ni kwa sababu wapo miongoni mwao makasisi na wamonaki, na kwa sababu wao hawafanyi kiburi.
Umeelewa nini?
Hapo sijajua vizuri hapo.
Asante. Ngoja nikusomee. Hakika utawakuta walio maadui kuliko watu wote kwa uadui walioamini ni Mayahudi na washirikina. Mungu anasema watu Mayahudi, hii ni tafsiri ya Ibn Kathir. Ukisoma ya Farsi ndio inatafsiri vizuri kwa Kiswahili. Na utawakuta walio karibu mno kwa mapenzi ni wale wanaosema sisi ni Manasara, wanasema sisi ni Wakristo. Sio, unanielewa simulizi? Kwa hiyo sisi na Wakristo, tena Mungu anasema mapenzi.
Okay.
Unaelewa?
Naelewa.
Asichomeke vitu. Hiyo tano kamwambie soma 5:82 Qur'ani. Tena anasema kwa sababu wao hawatakabari tena hawafanyi kibri wa Kristo. Hii haya sigombanishe watu she. Sisi wa Kristo, isipokuwa Mungu anasema msiwafanye Wakristo kuwa, msiwafanye Wakristo
Ndio.
na Wayahudi kuwa marafiki wa kuwapa siri zenu.
Okay.
Neno siri, siri unaweza kumpa mtu?
Hapana.
Ndio Mungu anatukataza, msiwape siri zenu hawa. Ila urafiki wa mapenzi, urafiki upo kama Tumekatazwa ule wa siri zetu za ndani kuwapa, kwa sababu kuna wao kama Ndacha nimpe siri zangu za Uislamu. Umeelewa? Kwa hiyo aeke lile neno siri zenu aliweke. Mungu 5:82 anasema nyinyi na Wakristo ni marafiki kabisa. Tena katika 9:6 Qur'ani Mungu anasema subiri 42:8 Qur'ani, kama sijakosea kichwa kinaanza kufunguka kidogo. Kuja niangalia 42:8 Qur'ani kama sijakosea hiyo aya. Na naomba Mungu anijalie hiyo aya iwe vile vile ninavyotaka kama sijakosea. 42:8 Qur'ani, 42:8 Qur'ani, 42:8 Qur'ani, 42:9 hii 8, 42:8 Qur'ani. Hapana, ile aya nimeisahau, lakini aya inasema kwamba Mungu hakukatazeni kufanya nao urafiki wale ambao wasiokupigeni, wasio kufanyieni fujo katika dini yenu. Umeelewa bwana nani? Wasio kufanyieni fujo katika dini yenu, Mungu hakatazi kufanya urafiki nao. Mungu wala hakatazi hilo, ila Mungu anakukatazeni kufanya urafiki na wale ambao wanakufanyieni fujo katika dini yao, dini yenu, au ndo Mungu anatukataza. Lakini aya hii Mungu anasema kwamba wale ambao hawakupigeni katika dini yenu wala msiwafanyie nini fujo, wala msifanye.
Okay.
Umeelewa vizuri eh?
Nakuelewa.
Ehe, sasa mtu anapokuja na aya hizo hii hapa hii. Isome aya 9.
Bismillahirrahmanirrahim.
Mashaallah.
Hakika Mwenyezi Mungu anakukatazeni kufanya urafiki na wale waliokupigeni vita na wakakutoeni makwenu na wakasaidia katika kufukuzwa kwenu, na wanaofanya hao marafiki basi hao ndio madhalimu.
Ndio. Umejifunza nini?
Ndio.
Umejifunza
Usifanye urafiki na mtu ambaye tayari anakufanyia udhalimu.
kuna kosa hapa
Usioni kosa.
eh? Kwa hiyo yule ambaye anayekufanyia udhalimu, wewe ndio unatakiwa usimfanye kuwa nani? Kwa rafiki.
Rafiki.
Lakini asiyekufanyia udhalimu unafanya kuwa rafiki yako, ndo Qur'ani ilivyo.
Unamfanya kuwa rafiki.
Kwa hiyo hawa watu hawa wanasoma vitu ambavyo wao wenyewe hawavijui, yaani na huenda wanavijua, lakini sasa kinachofanyika ni kule kutaka kuudhoofisha ule Uislamu. Sijui unanielewa?
Ngoja ustadhi hapo hapo kwanza. Hapo anaposema wale ambao hawakupingi katika dini, kuna watu ambao wanaipinga dini ya Kiislamu. Yaani wale ambao hawakubali Uislamu, maana yake hao ndio mnawafanya kuwa maadui. Si ndio tunarudi kwenye Wakristo na
Hapana, sio kupinga.
ambao hawakupingeni katika dini yenu.
Hapa yeye anasema wanatudhulumu, wanatuonea, umeelewa eh? Wanatupiga. Ndio haya yeye ilivyosema, sio kupinga tu.
Okay.
Umeelewa? Wanatudhulumu, wanatupiga, wanatuonea. Au Mungu anasema msiwafanye kwa marafiki zenu, kwa sababu wenyewe washajichagulia kwa nini maadui yenu. Hiyo hiyo, twende aya hii.
Bismillahirrahmanirrahim. Mwenyezi Mungu hakukatazini kuwafanyia wema na uadilifu wale ambao hawakukupigeni vita wala hawakukutoeni makwenu.
Ndio.
Hakika Mwenyezi Mungu huwapenda wafanyao uadilifu.
Nini maana yake hiyo?
Manake mtu ambaye hana ugomvi na wewe usimfanyie ugomvi.
Sio Qur'ani simulizi. Simulizi Qur'ani imeshiba. Yaani Qur'ani hata Qur'ani unaposikia simulizi jihadi ya Uislamu. Ukisikia jihadi maana yake sikupigana vita. Mimi na wewe simulizi tumegombana, tunataka kupigana kwenye Uislamu. Tumegombana, tunataka tupigane kwenye Uislamu. Sheria inatuambia kwanza hatupiganii hapa mjini. Umeelewa? Twende zetu jangwani. Tukifika jangwani kule tusikate miti, tusiue mwanamke, tusiue wazee, tusifukie visima, tupambane mimi na wewe tu. Alafu kila mtu arudi mjini na sherehe yake na furaha yake. Sio kuchukua bomu kwenda sehemu. Uislamu hata kwenye jihadi, kwenye vita, Uislamu umeweka utaratibu, mwanamke marufuku kupigwa, mzee marufuku kupigwa, watoto marufuku kupigwa, miti msikate, msifanye uharibifu, pambaneni wenyewe. Kuna dini yenye uadilifu kama huo? Sasa usisikie mtu anakwambia Uislamu umekuja bomu ba. Hakuna hivyo vitu vya kusingizia tu.
Chini, unanielewa?
Kuelewa.
Umenipata vizuri?
Nimekupata.
Leta jengine.
Hili ni swali litakuwa la mwisho kabisa, ni kuhusiana na Waislamu kuruhusiwa kuongea uongo. Kwamba dini ya Kiislamu aliniambia kabisa kwamba usiwaone hivyo Waislamu wameruhusiwa kusema uongo. Sasa nilitaka nijue kuhusiana na hilo kwa sababu katika zile amri 10 ambazo alipewa Musa, dhambi ya uongo inakatazwa. Usiseme uongo, usimshuhudie jirani yako uongo. Lakini Muislamu anaruhusiwa kusema uongo. Hapo labda kidogo ningeomba kupata ufafanuzi kwamba mpaka mtu ameamua bwana, hapa nakimbia hii dini, kwa nini naruhusiwaje kusema uongo na hapa nimezuiwa kusema uongo?
Hakuna aya katika Qur'ani Mungu anasema tuseme uongo. Mwambie kwanza akupe hiyo aya katika Qur'ani Mungu anasema tuseme uongo, wakati sisi Qur'ani inakataza kuongopa. Hakuna aya hiyo inayosema tuseme uongo katika Qur'ani. Ila Mtume alifafanua kwamba kuna uongo ambao una manufaa katika mwanadamu.
Ni katika Qur'ani au hadithi?
Hadithi hiyo ya Mtume, kuna uongo ambao unaweza kuwa na manufaa katika mwanadamu. Mfano, simulizi, unatafutwa na majambazi ili uuawe, watu wabaya, watekaji wanataka kukuua, lakini umepita hapa nyumbani kwangu nikakuficha huku ndani. Wale mabwana wakaja kuniuliza, simulizi kapita hapa. Kuna sema
Hapana, sijamuona.
umeogopa?
Nimeongopa ndio.
Unafaa haifai?
Inafaa.
Umeona utamu wa Uislamu ulivyo?
Okay.
Umeelewa?
Ndio.
Kuna uongo una maslahi fulani hivi. Unanielewa simulizi? Lakini ninachokwambia mimi nakupa mifano.
Nakuelewa. Nakuelewa.
Nakupa hiyo mifano uielewe. Uongo kama huu Paulo katumia. Ngoja nikufunulie hii. Ngoja nikufunulie hii. Huione hapa Rumi 3 mstari wa 7. Rumi 3 mstari wa 7. Tusome kitabu cha Warumi 3:7. 3 mstari wa 7. Soma hii.
Rumi 3 mstari wa 7 unasema hivi: lakini ikiwa kweli ya Mungu imezidi kudhihirisha utukufu wake kwa sababu ya uongo wangu, mbona mimi ningali nahukumiwa kuwa ni mwenye dhambi?
Paulo huyo anasema kadhihirisha neno la Mungu kwa sababu ya nini?
Amesema uongo kuja kudhihirisha neno la Mungu.
Kakubaliwa, kakataliwa?
Sijui sasa hapo anawauliza kina nani kwamba kwa nini nahukumiwa.
Watu wanakulalamikia, mbona unaongopa sana?
Kwa hiyo Paulo kumbe kuna mambo atakuwa alidanganya.
Sio alidanganya, alitumia hii kudhihirisha utukufu wa Mungu. Yaani katumia uongo ili udhihirishe utukufu wa Mungu. Hii Biblia simulizi.
Sasa kama ni hivyo, tukisema hivyo maana yake inawezekana katika hizi dini zetu kuna watu huwa wanasema uongo kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Yaani kwamba huwa tunaambiwa kitu fulani Mungu kafanya kitu fulani ambacho hajafanya kwa ajili ya kutuvutia.
Yaani kwa kitu unachotakiwa mpaka ukifikia hatua hiyo kwenye Uislamu ni kubwa kweli kweli, kina maslahi makubwa kama nilichokuambia wewe cha kuuawa. Sio kila kitu utakisemea hivyo, dhambi kubwa, lakini kuna mahala, kuna maslahi. Simulizi bwana, simulizi kapita, sijamuona mimi. Na kunusuru wewe usije ukauawa. Lakini uongo ni dhambi kweli kweli katika Uislamu, na ndio maana kuna hikma kubwa sana mpaka Mtume anazungumza hivyo. Ngoja nikuonyeshe Yeremia 4:10, kuna kitu utajifunza hapa. Mimi unajua ni muumini wa maandiko eh? Mimi ni muumini wa maandiko. Yeremia 4 mstari wa 10. Yeremia 4 mstari wa 10 utaiona hapa namna inavyokubali. Yeremia 4 mstari wa 10. Naomba tusome 4 mstari wa 10 hii Biblia.
Mstari wa 10 Yeremia 4 nasoma kama ilivyoandikwa: nami nikasema, Bwana Mungu, hakika umewadanganya sana watu hawa wa Yerusalemu, ukisema mtakuwa na amani, lakini upanga umeingia katika nafsi za watu.
Limetumika neno gani hapo?
Uongo. Mungu amewadanganya wana wa Israeli
Simuliza watu hawajui kitu hawa wanachokisema. Nikuja nikutolee kwa Yesu. Unasemaje? Nikutolee? Eh?
kwamba kuna uongo.
Nataka uone tu. Alafu wewe ndo utajibu wewe, sio mimi yani. Yaani na kuonyesha kwamba watu hawajui kile wanachokitafsiri.
Yani hawajui, wanatakiwa wakae chini watafsiri vizuri kile ambacho kinatafsiriwa. Soma 13.
13 Yohana 3 mstari wa 13.
3:13.
Wala hakuna mtu aliyepaa mbinguni ila yeye aliyeshuka kutoka mbinguni, yaani mwana wa Adamu.
Natosha. Anasemaje Yesu hapa?
Hakuna mtu aliyepaa kwenda mbinguni labda yule aliyeshuka kutoka mbinguni ambaye ndiyo mwana wa Adamu.
Umekalili vizuri.
Ndiyo
Yesu anasema hakuna mtu aliyefanyaje
aliyepaa kwenda mbinguni ila yule tu aliyeshuka kutoka mbinguni.
isipokuwa yeye aliyeshuka kutoka mbinguni. Anasema hivyo Yesu.
Ndiyo.
Si ndio hivyo bwana?
Ndiyo.
Eh?
Ndiyo.
2:11 soma Wafalme wa Pili.
Wafalme wa Pili mstari wa pili mstari wa 11.
11.
Ikawa walipokuwa wakiendelea mbele na kuongea, tazama, kukatokea gari la moto na farasi wa moto likawatenga wale wawili, naye Eliya akapanda mbinguni kwa upepo wa kisulisuli.
Yesu kasemaje?
Hakuna mtu aliyepanda kwenda mbinguni zaidi ya yule aliyeshuka kutoka mbinguni,
Ndiyo nani mwana wa
mwana wa Mungu, mwana wa Adamu.
Elia akafanyaje?
Hapo kapanda mbinguni kwa upepo wa kisulisuli.
Nini unajifunza?
Kwamba inaonekana kuna watu wawili walipaa mbinguni hapo.
Yesu lakini kasema
Hakuna aliyepaa zaidi ya yule aliyeshuka.
inatosha bwana, achana naye bwana, atakusumbua akili huyo mtu. Hajui hata maana ya uongo, hajui maana yake huyo mtu atakusumbua. Lakini sio huyo tu, ngoja nikufunulie la mwisho. Mimi bwana simulizi napenda uwe unakuja kusoma hapa. Nisome Mwanzo 20:11. Nataka hapa ni kufundisha kitu. Mwanzo 20:11, alafu wewe utakaa chini utatafakari hapa. 20.
Ibrahimu akasema, kwa sababu naliona yakini hapana hofu ya Mungu mahali hapa, nao wataniua kwa ajili ya mke wangu.
Ndio.
Naye kweli ni ndugu yangu, binti wa baba yangu, ila siye mwana wa mama yangu, ndipo akawa mke wangu.
Natosha. Unajua historia yake nini? Ibrahimu alienda mahala yule mtu anachukua kila mwanamke.
Ndio,
Mkeo anachukua. Sawa? Ibrahimu akaulizwa, huyu nani yako? Akasemaje?
dadangu
Kaongopa kufanya.
kadanganya.
Lakini uongo
Okay.
ili asifanyaje?
Ili asiuawe yeye.
Sasa hivi vitu simulizi vya kukaa chini kusoma. Sio mtu hasa yule huyo nani unasema Paulo hajui hata moja. Haya maneno anaweza kuyajua? Wewe unavyoona anaweza kufika huko? Wewe mwenye simulizi hapa ulijiandaa maswali hivi, lakini hapa unaona mbona kama mchekea tu anafanya krrrr nenda zake. Kwa hivi vitu bwana simulizi, nikwambie bwana, vitu vya kiusomi sana. Tunakaa sisi tunasoma sana. Tunasoma sana so yani tunajua Biblia mbele nyuma. Wewe ukisema jambo sisi tutakwambia kweli, ukisema jambo tutakwambia huo uongo, ukifanya hivi tutakwambia tumeshasoma tunajua. Na hivi vitu vikubwa kweli kweli kuvielewa. Lakini chengine simulizi ujifunze, wewe unatoka huko mimi uniambii unakuja kuniuliza. Eh?
Ndio.
Afadhali ningekuwa mimi na wewe nimepanga siku tatu nzima nikawa nyuma na galagala huko. Lakini wewe unafika tu Shashafi, kuna 1 2 3, amina toa nakwambia 1 2 na kufafanulia. Jua basi mimi nimesoma. Jua hivi vitu mimi navifuatilia, nimesoma, ndio kazi yangu nayoifanya. Kwa hiyo hakuna ninaweza kutetea Qur'ani wakati wowote. Biblia naikubali, Qur'ani. Na nakwambia tena simulizi, Muislamu asiyeamini Yesu katumwa ni mtume aendi peponi. Muislamu anayemtukana Yesu aendi peponi. Umeelewa? Kuna la ziada umetosheka?
Hapana, imetosheka.
Asante basi. Niwaombe wapenzi wa simulizi, wallahi mfanye subscribe sana, share na mwenzio ili uzidi kula vitu vizuri sana. Sapota yenu kwa kijana huyu inahitajika kwa sababu anatufunua na tunapata mambo mengi mazuri mazuri. Mungu amjaze kila la kheri. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam.